Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano tarehe 21 mwezi wa 7 2021, juma la 16 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Kutoka sura ya 16 aya ya kwanza mpaka ya 5 na aya ya 9 mpaka ya 15. Walisafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikilia bara la Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote? Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, nao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoyaleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo.
Kila siku. Musa akamwambia Haruni, haya, sema na mkutano wote na wana wa Israeli, njooni karibu mbele ya Bwana, kwa kuwa yeye ameyasikia manung'uniko yenu. Ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni, kwale wakakaribia, wakakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana aliwapa nafaka ya mbinguni. Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula cha tamaa zao. Naam, walimwomba Mungu wakasema, je, Mungu waweza kuandika meza jangwani? Kiitikio: Bwana aliwapa nafaka ya mbinguni. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Kiitikio: Bwana aliwapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza kusi kwa uweza wake. Kiitikio: Bwana aliwapa nafaka ya mbinguni, akawanyeshea nyama kama mavumbi na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari. Akawaangusha kati ya matuo yao pande zote za maskani zao. Kiitikio: Bwana aliwapa nafaka ya mbinguni. Injili inatoka Mathayo sura ya 13 aya kwanza mpaka ya 9. Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi.
Na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota, kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua. Na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Injili ya Bwana. Mtakatifu Laurenti wa Brindisi, padri na mwandishi wa kanisa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.